Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa Mheshimiwa Waziri, hili imetutia aibu na madhara yake ni makubwa ndani ya serikali, lakini hata kwenye wizara yenyewe. Na TANROADS ndio yenye wajibu wa kuangalia barabara zetu. Hivyo unajua weakness yako kwenye hili iliyotokea. Wewe unajua weakness yako. Mvua zinanyesha kila mwaka. Lazima hapa kulikuwa kuna kipenyo kidogo cha maji. Maji yakalazimika kupanda juu, si kwamba mvua ni nyingi. Hii mto ni wa siku nyingi, wa miaka yote unapitisha maji, na hii ni barabara kuu. Tuna mito mingapi mikubwa inapitisha maji maeneo yote, na ilijengwa na sisi na kuweka vipenyo vikubwa vya kupitisha maji. Lakini pia kwa nini mkuplani kutengeneza njia fupi ya kuanza kuondoa magari kwanza, alafu hapa mtengeneze kwa magari makubwa tu? Leo mkitengeneza magari madogo hapa, magari makubwa maana yake mnaambia kwamba hayana safari. Na hapa mkipitisha magari hata dumu tena hapa. Hii structure hii wala haina uhai hii. Hii imetutia aibu sana. Leo siku ya tatu hakuna gari hata moja iliyotoka. Lazima muwe barabarani wakati wote, hasa kipindi hiki cha mvua, kukagua. Kila mvua ikinyesha, mnapita kwenye madaraja, mnaona. Fandi mnayo. Fandi mnayo.
Ndio.
Hapa mkufanya ukaguzi hapa. Leo nchi sasa imetikisika, huku kuna mataifa yote huku Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda wamejaa kule. Tunabaki sasa pressure wa viongozi wa nchi hizo zote wanapiga, wanasema watu wao wamestaka hapa, tunaonekana sisi hatuna solution. Lakini tunakuja kutafuta solution hii, mmebomoa tena kule, maana lazima mjenge tena barabara. Lini inaisha? Malori haya yatatoka lini? Tafuta TANROADS manager hapa wa mto. Huyu arudi kwa Mfugale. Tafuta road manager hapa. Aje asimamie daraja. Nao maengineer wote 12 lazima wasimamiwe na wasambazwe kwenye barabara zetu zote, inayokwenda Dar es Salaam, inayokwenda Iringa, inayokuja huku. Wekeni camp, mnajua mvua zinaendelea, mvua zikinyesha kila siku asubuhi mnapita kwenye mito, mnaona mto umekaa vizuri. Hiyo hiyo huo ukuta tulioweka umebaki salama. Kama uko salama, fedha mnayo na iko ofisini. Hatuwezi kukubaliana na hilo. Huu ni uzembe wa kutokagua madaraja kama yamejaa mchanga. Hapa mnajua kuna mchanga. Mvua ikinyesha ileta mchanga. Ukitegemea mvua ya pili, mvua ikija kubwa, kipenyo kinakuwa kidogo, lazima kitapunguza kipenyo cha kupita maji. Hii ndio ni kwa sababu hiyo tu. Mheshimiwa Waziri, ni kwa sababu hiyo tu. Sasa hatuwezi kuvumilia namna hii. Kwa hiyo katibu mkuu shughulikia hilo, ingawa nimemwagiza waziri, katibu mkuu shughulikia. Sasa leta hao maengineer wote hapa, hakuna kulala mtu. Kamanda wa jeshi, tunazungumza na jeshi sasa hivi. CDF alete jeshi hapa kwa haraka sana, nataka barabara ianze kazi mapema. Nimetumwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuja kuwapa pole kwa mkwamo huu uliojitokeza. Kwa hiyo anawapa pole sana Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa zaidi ni kuwajulisha nini sasa serikali inafanya baada ya kuwa daraja letu limevunjika. Tunajua hizi barabara zetu kuu zina uangalizi wa kina, na uangalizi huu utakuwa kwa mara kwa mara. Sasa daraja letu lilovunjika hapa sasa lina siku tatu. Tunatambua wote ambao mmekwama hapa mna shughuli zenu, na barabara hii ni kubwa ya kimataifa, inatumika na nchi zaidi ya 4 ndani ya nchi yenyewe. Lakini kuna ndugu zetu kutoka Rwanda, kuna ndugu zetu kutoka Kongo, tuna Burundi, lakini pia hata Uganda wanaopitia Kagera. Wote tumekwama hapa. Kwa ni wajibu wa serikali kuja kuwapa pole, tukitambua uwepo wenu, Lakini lazima serikali ije iwape taarifa nini kinaendelea. Kwanza, kutokana na hili tunachukua hatua za ndani ya serikali kuona nini kimesababisha jambo hili. Pamoja na mvua, haya makaravati yana kipenyo ambacho kimekadiriwa toka barabara zinajengwa, na jukumu letu ni kukagua. Kila mvua ikinyesha, tuna watu tumewasaini kuja kukagua kama je, hakuna mchanga, hakuna magogo, hakuna nyasi zinazopunguza kipenyo, kwamba mvua nyingine ikija inaweza ikapunguza kipenyo ikashindwa kupitisha maji. Na ndio kilichotokea hapa. Hilo mtuachie, tumechukua hatua za ndani za kuhakikisha kwamba ambaye hawajibiki anawajibika mara moja. Lakini pia kazi ambayo tunaifanya sasa, tumeona Wizara ya Ujenzi iko hapa na mainjinia wote. Tumeagiza mainjinia wote wa mkoa wa Morogoro ambao wako hapa, lakini tunaongeza timu kutoka Dodoma ihamie hapa. Lakini pia tunaleta jeshi la wananchi, jioni hii wataingia wakati wote kuhakikisha kwamba wanashiriki kutengeneza njia nyingine. Kwa wakati njia hii inarekebishwa, lakini tunatengeneza njia nyingine ili iweze kupitisha magari ya uzito tofauti tofauti kila upande. Hapa kwa sababu kuna mawe, tunaweza tukaamua kupitisha malori makubwa, lakini kwenye eneo jingine tunakolitengeneza tutapitisha magari yenye uzito mdogo, ili sasa magari yote yaweze kusafiri yaondoke. Baada ya kumaliza yote, sasa tutajipanga kutengeneza daraja kulirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kipindi hiki ni muhimu kwetu kuja kutambua uwepo wenu na shida mnazozipata. Tunajua kukaa kwenu hapa kwa siku zote tatu mna shida kupata chakula, lakini pia na huduma nyingine. Lakini maeneo haya ni hatarishi kwa sasa kwa sababu hatuna vyoo, lakini pia magonjwa maambukizi yako mengi. Kwa ni muhimu pia tuje tuseme katika tukiwa hapa tuwe na tahadhari na haya yote ili tuweze kukaa salama. Lakini wahakikishia hatutachukua muda mrefu, na malengo yetu kazi hizi zitafanywa usiku mzima na timu zote nilizozitaja pamoja na hilo jeshi watafanya kazi usiku mzima, na ikiwezekana kwenye majaribio haya kufikia asubuhi tuwe tumeshaanza kuona magari yanatoka yanaenda pande zote mbili, huku na kule. Kwa hiyo poleni sana kwa kukwama, lakini serikali inawahakikishia tunafanyia kazi, na tunaposema tunafanyia kazi maana wako kazini pia. Waziri atakuwa hapa station, katibu mkuu atakuwa hapa station, mainjinia wake wote watakuwa hapa station kuhakikisha kwamba tunatumia bidhaa tulizonazo zote kuhakikisha tunarudisha katika hali ya kawaida ili watu waendelee na safari zao. Kwa hiyo niona nisogee pia na huku niwape pole.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.